Division ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imegawanyika katika section kuu tatu. Kuna section ya mifugo, kuna section ya kilimo, kuna section ya uvuvi. Kwenye section ya mifugo na yenyewe ina subsection zake, ambapo kuna veterinary public health, kuna dairy husbandry ambayo inashughulika na mambo ya ng'ombe wa maziwa, na tumeweza kusajili ushirika wa ng'ombe wa maziwa, na tunahamasisha wafugaji wafuge kwa tija kibiashara ili kuweza kupata maziwa kama lishe na pia kujiongezea kipato. Na pia kwenye hiyo section ya mifugo tumepokea mbegu za ruzuku za uhimilishaji, upandishaji kwa njia ya chupa. Tulipokea mbegu 8,000 kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tunapenda kutoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wananchi, kwa maana zile mbegu zitaboresha kwa usafu, wataweza kuzalisha ng'ombe walio bora, watapata maziwa kwa wingi, wananchi watapata lishe na wataweza kufanya shughuli zao. Pia tuna kitengo cha kukinga magonjwa ya mifugo. Kama inavyoeleweka, magonjwa ya mifugo, kuna magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukitoa kinga kama chanjo, kama mlivyoona zoezi lililopita la chanjo ya kichaa cha mbwa, kuna chanjo za ng'ombe, wanyama na wenyewe huwa wanapata magonjwa mengine kama TB. Hivyo tumekuwa tukitoa chanjo na kuwapa wafugaji wetu elimu. Tukija upande wa kilimo, tuna kilimo cha mjini ambacho tunafundisha wakulima kulima kwenye eneo dogo kwa tija, kupata lishe na pia kujipatia kipato. Pia tunatoa elimu mashuleni, kwenye shule zetu za msingi na sekondari, jinsi ya kulima waweze kupata lishe. Kama tunavyoelewa kwa sasa tunahamasisha watoto wapewe vyakula mashuleni, na sisi hatuko mbali. Tunatoa elimu hiyo ya lishe tukiwafundisha makundi ya vyakula na hasa kilimo cha mboga mboga. Pia tuna kitengo cha ushirika kinahusika na kusajili ushirika, na Manispaa ya Kinondoni ina vyama vya ushirika 108 ambavyo vimesajiliwa na maafisa ushirika wapo. Kubwa zaidi kwenye hii idara ni uchumi wa bluu, ambao kwenye eneo la Manispaa ya Kinondoni tuna eneo kubwa la bahari na tuna mialo yetu 6 ambayo wavuvi wanafanya shughuli zao, na pia tuna vikundi vya wavuvi ambavyo vinaitwa BMU, Beach Management Unit. Wamekuwa wakijiunda kwenye vikundi, wanafanya shughuli zao, wanasimamia shughuli zote za baharini, na tunawakaribisha wawekezaji wengi waje Manispaa ya Kinondoni kufanya uchumi wa bluu. Kwa sasa tunahamasisha vijana waweze kufanya kilimo waweze kufanya ufugaji wa majongo bahari. Kuna ufugaji, kuna kunenepesha kaa, kuna kilimo cha mwani ambacho wengi wanafanya ni wanawake lakini na vijana. Kuna ufugaji ndani ya bahari ambao unaitwa cage farming. Hii ni system mpya, naona iko sana Ziwa Victoria, na yenyewe tunakaribisha vijana wawekezaji, hasa vijana waje wajiunge vikundi waweze kupata hii mikopo ya 10% ili waweze kujiajiri, wasikae tu kulalamika kwamba ajira hakuna. Kwenye division ya kilimo, mifugo na uvuvi ajira zipo tele. Kwenye upande wa kilimo pia tunawafundisha hao wakulima, kuna mbolea ya ruzuku. Tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na waziri wetu wa kilimo kwa kuwa wametuwezesha Manispaa ya Kinondoni, wakulima wetu wamepewa mbolea ya ruzuku na wamesajiliwa kwenye mfumo na kwa sasa wanapata mbolea ya ruzuku. Na pia tuna vikundi vya vijana ambavyo vinalima, wengi ni graduates lakini wamejiunga kwenye vikundi wanalima. Na tarehe 16 leo ni siku ya chakula duniani. Kauli mbiu ni maji ni uhai, maji ni chakula. Manispaa ya Kinondoni, division ya kilimo, mifugo na uvuvi, tumejitahidi kuwafundisha wakulima, wafugaji matumizi sahihi ya maji kwa kutumia maji yaliyopo kwa matumizi sahihi. Hivyo wale wanaolima wanapewa elimu ya kutumia drip irrigation kwa kulima kwa kutumia njia ya matone ambayo maji yanatumika kidogo.
Na pia tunaongelea usalama wa chakula. Upande wa kilimo tunatoa elimu ya matumizi sahihi ya viuatilifu. Wananchi wanafundishwa, wakulima wetu tunawafundisha jinsi ya kutumia dawa sahihi kwenye mazao na kwa kufata zile withdraw period. Withdraw period ni kile kipindi tangu unatumia dawa mpaka utakaporuhusiwa kutumia mboga. Kwa mfano, umepiga dawa shambani leo, dawa imeandikwa usitumie mboga mpaka baada ya siku 5. Tumekuwa tukifuatilia na kuwafundisha, kuwahamasisha. Vile vile kwenye mifugo kuna dawa nyingine nazo hazitakiwi kutumia ukimpa mnyama dawa. Karibuni sana Manispaa Kinondoni, wananchi, wawekezaji, mje mwekeze kwenye uchumi wa bluu, eneo tunalo la kutosha. Pia nawahamasisha vijana mfike kwenye division ya kilimo, mifugo na uvuvi, mje mpate elimu, muunde vikundi. Tunashirikiana na asasi inaitwa ITA, NMB Foundation na CRDB kuendesha mafunzo kwa vijana. Karibuni sana. Hapa ni kata ya Mbweni, kikundi cha vijana cha Gosheni. Vijana wako watano, wa kike mmoja na wanne wavulana. Hawa ni vijana ambao tuliwahamasisha, wamepewa mkopo wa 10% wa mapato ya ndani ya manispaa ya Kinondoni milioni 86. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuwawezesha vijana. Tunamshukuru mkurugenzi wetu Hanifa Hamza na viongozi wengine wote kwa kuwezesha hawa vijana kujikwamua. Hawa ni vijana wamemaliza vyuo vikuu, walikuwa hawana kazi, wanazurura mtaani, lakini kwa kuwezeshwa wanao hawa ni kuku wazazi. Kuku wazazi maanake nini? Kuku hawa ni wale kuku ambao wanataga mayai na yale mayai yanaanguliwa kwenye mashine, ndo tunapata kuku wa nyama, tunapata vifaranga kwa ajili ya kuku wa nyama na vifaranga kwa ajili ya kuku wa mayai. Kuku hawa walikuwa 1500, lakini kwa sasa hivi wako 1325 kutokana na hali ya hewa na maradhi mbalimbali wamepungua. Na wanavotaga mayai, mayai haya yanachukuliwa, yanaingizwa kwenye mashine, wanaweza kuangua vifaranga ambao wanauzwa kama vifaranga wa nyama, ambapo kifaranga kimoja ni shilingi 1900. Na washauri vijana, tunawakaribisha vijana waje kwenye division ya kilimo, mifugo na uvuvi, tuwaelekeze jinsi ya kuandika maandiko, jinsi ya kubuni miradi, tukishirikiana na taasisi nyingine kama NMB, CRDB, ITA na maafisa maendeleo ya jamii wa manispaa ya Kinondoni, tuweze kuwafanya vijana wa Kinondoni wafanye kazi, wajiajiri, wasikae vijiweni, wasizurure mtaani.
Kikundi kina wanakikundi watano. Mwenyekiti ni Wilglis Mbiro na mweka hazina ni Subira Mwanjela, katibu ni Othmani Mkolehe, wajumbe ni Mohamed Waziri na Emmanuel Masawe. Taarifa za mkopo, tulifanya maombi ya mkopo mwaka 2022 kwa ajili ya kikundi cha kuku wazazi wa kuku wa nyama ambao ni PS. Tulipofika katika maombi ya kuomba kiasi cha shilingi milioni 86 na laki 9 na 60. Tulipofika mwezi wa 9 mwaka 2022 tulifanikiwa kupewa pesa hizo kiasi cha shilingi milioni 86 laki 9 na 60. Katika hizo tuliainisha kwa kutakuwa na ujenzi wa banda, kutakuwa na ununuzi wa vifaranga na gharama zingine za uendeshaji wa shamba. Ilipofika mwezi wa 12 mwaka 2022 tulifanikiwa kupokea vifaranga 1500 ambao ni majike na 200 walikuwa ni majogoo. Aina hiyo ya kuku huchukua mpaka wiki 32 ukuaji wake. Kwa kusema hivyo, kuku hawa walianza uzalishaji wake wa mayai yenye ubora mwishoni wa mwezi wa 7 mwaka 2023 mwaka huu. Kutokana na aina hii ya biashara, tuliomba manispaa kutusogezea muda wa marejesho mpaka mwishoni wa mwezi wa 8. Ilipofika mwishoni wa mwezi wa 8 mwaka huu tulifanikiwa kuanza kurejesha rejesho letu la kwanza.
Mpaka sasa tumefanikiwa kurejesha marejesho yetu mawili ambayo ni la mwishoni wa mwezi wa 8 na mwisho wa mwezi wa 9 mwaka huu. Tumefanya marejesho hayo huwa tunafanya kwa kiasi cha shilingi milioni 2. Tunafanya marejesho haya kwa mwezi milioni 2 na laki 4 kwa muda wa miezi 36. Tunamshukuru Mheshimiwa wetu Rais kwa kutuwezesha na kutufanya vijana tutoka vyuo vikuu tupate ajira na sisi kuajiri watu wengine.
Mi naitwa Pius Daniel Ntanga, ni daktari wa mifugo wa manispaa ya Kinondoni. Mimi kama mtaalamu wa mifugo nahakikisha kuwa natoa elimu kwa wafugaji wote pamoja na kikundi hiki hapa. Nasimamia udhibiti wa magonjwa ya mifugo hasa kwenye kuku wao, ni kuhakikisha kuwa kuku hao hawapati magonjwa katika shamba na vile vile hawawezi manake wakaeneza yale magonjwa kutoka shambani kwenda kwa wafugaji. Kwa hiyo tunatoa elimu ya udhibiti wa magonjwa, hiyo ikiwemo ni utoaji wa chanjo mbalimbali ambazo zinatolewa kwa katika muda unaotakiwa, kama chanjo ya mdondo ambayo inaitwa Newcastle, Gumboro na chanjo zingine ambazo zinatolewa katika shamba. Alafu vile vile wakishatoka hawa, wakishapelekwa kwa walengwa kule, vile tunahakikisha pia wale watu wanaochukua hawa kuku vile vile wanapata chanjo zinazotakiwa. Hii inasaidia kupunguza magonjwa na vile vile kupunguza magonjwa, kudhibiti vifo na vile vile kupunguza gharama za uzalishaji. Kwa hiyo tuko pamoja toka walipoanza hao vijana mpaka saa hizi tunaendelea nao vizuri, na saa hizi tayari walishaanza uzalishaji na wameshaanza kuuza. Kwa hiyo tunawashukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kuwezesha hao vijana, pia kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kwa kuwezesha kupata hao mkopo na viongozi wote. Asante.
Kwa majina naitwa Hilda Hudson Tem, ni afisa kilimo, lakini pia kwa sasa ni mkuu wa kitengo au wa sehemu ya kilimo. Hapa tumekuja ni kwa mkulima wetu ambaye sisi kama kitengo cha kilimo tunashughulika na mambo mengi, lakini mambo muhimu zaidi tunafundisha kwa habari ya kilimo mjini, lakini pia tunafundisha kwa habari ya kulima kwa kutumia njia mbalimbali za umwagiliaji, kwa kumaanisha kwamba kupunguza matumizi ya maji. Tunafundisha kwa habari ya kulima kilimo cha kuto kutumia udongo, kwa kumaanisha ni hydroponic, lakini pia tunafundisha pia kwa habari ya umwagiliaji kwa kutumia drip irrigation. Hapa tumefika kwenye kikundi au tuseme ni vijana ambao wamewezeshwa mkopo wa 10% wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Waliweza kukopa wakaja wakafanya uzalishaji kama hapa tunavyoona, tuko kwenye shamba lao. Wamekopa kwa ajili ya kufanya uzalishaji katika njia ya kitalu nyumba, kwa kizungu wanaita greenhouse. Wamefanikiwa kulima mboga mboga ambazo tunaona hapa ni wanalima hoho, kwa kumaanisha hoho za rangi, ambapo pia hoho za rangi hizi ukiangalia zina faida kubwa tofauti na zile hoho nyingine ambazo ni za kijani. Hizi zina vitamini nyingi, zina madini mengi, lakini pia ni nzuri kwa saladi.
Kwa jina naitwa Stanislaus Anthony John. Ni mwenyekiti wa kikundi cha Nodea Group. Ni kikundi cha vijana ambao tumewezeshwa huu mkopo wa 10% ya mapato ya manispaa Kinondoni, kama sera ya nchi inavyosema kwamba kwa kila manispaa Kinondoni inatakiwa kila manispaa ndani ya taifa hili la Tanzania au wilaya au halmashauri ihakikishe kwamba inatoa 10% ya mapato kama sehemu ya kuwezesha vijana, akina mama na walemavu. Sisi ni wanakikundi ambao kwa jina tunajulikana kama Nodea Elite Group. Tumefanikiwa kukopa au kupata mkopo huu au kuwezeshwa mkopo huu kwa ajili ya kujikimu kimahitaji hasa katika uwekezaji wa kilimo kama unavyoona hapa. Kwa hapa ndani tunalima mazao ya hoho ya njano na nyekundu. Mkopo huu tulifanikiwa kupata Mwaka huu 2023 mwezi wa tatu. Kilikuwa ni kiasi cha milioni 47 kwa ajili ya uwekezaji wa ndani kwenye greenhouse kama inavyoonekana, lakini pia nje kwenye open land cultivation. Tumefanikiwa kufanya hivyo. Na kwa sasa hatua ambayo tuliofikia ni ya uvunaji. Matunda yameshakomaa, tupo kwenye hatua ya uvunaji. Licha ya kwamba mazao ambayo tumeshaanza kuvuna ni hoho, mazao mengine hatujafanikiwa kuanza kuvuna kwa sababu yapo katika hatua ya ukomaaji, hajafikia hatua ya kuanza kuvuna.
Naitwa Roslyn Mgimbe, ni afisa uvuvi wa Manispaa ya Kinondoni. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuelezea uchumi wa bluu na fursa ambazo zinapatikana ndani ya uchumi wa bluu. Kwa kwanza, uchumi wa bluu ni matumizi endelevu ya rasilimali za bahari kwa ajili ya kukuza uchumi, lakini pia maisha bora ya jamii ambayo inazunguka hizi fukwe zetu, na pia kuhakikisha utunzaji wa mazingira ya bahari na viumbe hai ambavyo vinapatikana ndani ya bahari unazingatiwa. Sasa uchumi wa bluu uko na fursa mbalimbali na tuko hapa leo kuelezea fursa ambazo zinapatikana ndani ya uchumi wa bluu na kuwaomba wawekezaji waweze kufika ndani ya Manispaa ya Kinondoni na kuweza kuwekeza. Na fursa hizo ni kama majongoo bahari, ufugaji wa majongoo bahari ambao ni fursa mojawapo ambayo inaweza kupatikana ndani ya hii bahari yetu ya Hindi, lakini pia kuna fursa ya unenepeshaji wa kaa, lakini pia kilimo cha mwani. Na kwa kuanzia, tulikuwa tunasisitiza vijana na kina mama kujiunga katika vikundi ili kuweza kupata 10% ya mkopo wa mapato ya ndani ndani ya Manispaa ya Kinondoni ili kuweza kufanya hizi shughuli au fursa mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Manispaa ya Kinondoni. Swala la uvuvi, manispaa inaipa kipaumbele sana, na ukizingatia tunashirikiana na vikundi ambavyo ni BMU kwa ajili ya kuhakikisha uvuvi unakuwa ni endelevu. Yaani tunahakikisha kwamba tunachovua leo kinabaki ili kuweza kukidhi vizazi na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo tunasimamia sheria mbalimbali za uvuvi kama kuhakikisha kila mvuvi anakata leseni ya uvuvi, lakini pia zana zinazotumika kuvulia baharini zinakuwa ni zana zile ambazo hazileti athari ndani ya bahari yetu.
Uchumi wa bluu wekeza Manispaa ya Kinondoni. Uchumi wa bluu wekeza Manispaa ya Kinondoni.